William Samoei Ruto ametufundisha kitu moja. Sio lazima uzaliwe kwa familia Kibombe ndio ukuwe mtu Kenya. Sio lazima usomee chuo ya Kibombe ndio ukuwe mtu Kenya. Sio lazima madhako ama budako wakuwe na jina kubwa ndio ukuwe mtu Kenya. Wewe kama mama mboga, wewe kama carpenter, wewe kama mtu wa kuuza nyama, wewe kama mtu wa kuuza miwa, hii Kenya ni yetu sisi wote. Na mimi nataka kuomba kitu moja. If wewe una believe na yourself, if wewe una believe siku moja pia wewe ama mtoto wako anaweza kuwa mtu, si kwa sababu hizo vitu zote tumesema. Lazima tusimame na sauti moja. Na kama hustlers, mimi nitawaomba hivi. Sauti yetu iko kwa William Samoei Ruto. Chama yetu ni UDA. Na nikimalizia, ninawaambia hivi. Itakuwa mbaya sana tuchague president na tukose kumpatia majeshi. Please, kwa lineup yetu tukumbukeni UDA. Kwa lineup yetu tukumbukeni timu ya boss.
Barabara ni wazi na mnajua. 2017 wakati Jubilee ilikuwa inafomiwa, walizunguka kila mahali, naibu wa rais na president pia wakisema 10 ya president na 10 ya Ruto, si ndio? Kama sisi Waislamu, na najua nchi yetu ni nchi ya dini, na nyinyi pia mnajua kama wewe si Muislamu pia mnaamini Mungu, si ndio? Lazima hiyo 10 ya Ruto tutatimiza. Na nyinyi mnakubali, si ndio? Najua watu wa Kanairo hampangwi, mnapangwa? Mnasema nini?
Nairobi ni nyinyi. Nairobi ni Hustler City. Ni kweli ama si kweli? Watu wa Nairobi 70% ni mahasla. Ni kweli ama si kweli? So we can confidently say Nairobi is a hustler city. Na kwa sababu Nairobi is a hustler city, mahasla wa Nairobi ndio wataamua kina nani wataongoza Nairobi na kina nani wataongoza Kenya. Kuna watu wamezoea kutupanga kwa vyama ya kabila hii na kona ile na kijiji ingine, na hiyo siasa ndio imeturudisha nyuma miaka nyingi. Mtu anaambiwa mtu wa jamii hii ni adui wa mtu wa jamii hii, mtu wa jamii hii sio mtu wa jamii ile, na mnaishi pamoja estate moja, na tunaishi pamoja city moja, na tunaishi pamoja nchi moja. Wale wametuzoea kutupanga katika siasa ya ukabila na mambo ya kona hii na kona ile na chama hii na chama ile, sasa mahasla wote wa Kenya wameungana na wamesema hatupangwingwi safari hii, ama mmesemaje? So tunataka tuwatangazie wale wametuzoea kutupanga katika vyama ya kabila hii na kijiji ile na sehemu ile. Safari hii Wakenya wamesema wanataka kujipanga na mambo ya uchumi, tuweke biashara ya kila mtu, pesa ya serikali, tupange watoto wetu wapate ajira, tupange mambo ya kila mtu apate matibabu, na sote kama Wakenya tumewaambia hawa wametuzoea, hatupangwingwi. Tumekubaliana kutoka city ya Nairobi, tunawatangazia wale ya kwamba hatupangwingwi. Wakenya wamekataa kupangwa. Yaani kuna ati watu kama 20 hivi wanaenda kuketi kwa hoteli. Just imagine. Ati wanafanya interview ati nani atakuwa rais wa Kenya. Watu 20. Ati kwa sababu wako na pesa, ati watatuamulia sisi, ati maoni yetu haina maana. Ati wao watu 20 Watatuamulia nani kiongozi wa taifa letu la Kenya. Kuna madharau kuliko hiyo kweli kwa hii taifa letu la Kenya? Hata kama tumekaa namna gani, surely si watu heshimu tu kidogo, ama namna gani? Ndio mimi nawaambia hiyo madharau kiasi hiyo ya watu 20 kwenda kuketi kwa hoteli na kutuambia ya kwamba watatuamulia nani ni rais. Tunawaambia hawa watu hatupangwingwi, my friend. Wakenya wamechanuka na wajinga waliisha Kenya. Hawa wananchi ndio wataamua viongozi wa taifa lao, na wataamua viongozi wa taifa lao wakitafuta uongozi ambao unaelewa matatizo ya Wakenya, watu wenye agenda ya kubadilisha taifa letu la Kenya, watu wenye track record ya kufanya kazi ambayo inaonekana katika taifa letu la Kenya, na watu wenye uwezo wa kuunganisha Wakenya wote tuweze kutembea pamoja. Kila mtu apange ground. Mnajua kuna candidates wengine wana time tu, siku ile iko mkutano kwa DP ndio wanakuja. Hapana. Twende wapi? Tukutane wapi? Tukutane wapi? Tukutane ground. Si namna hiyo? Lakini mimi nawashukuru hawa ma candidates wote. Na mimi nataka niwaambie hawa candidates, we will make sure everybody gets a fair chance. Mtu asichukue ati picha amepika na DP ati akaenda kusema, oh, unajua sasa mimi rafiki ya DP. No. Kama unataka ile picha mzuri ambaye itakupatia kura, kwenda piga kura na hao watu, ama uende upige picha na hao watu, si ndio? Si ndio? Siku ya nomination mimi sitakuweko, wenye watakuweko ni hawa. So tafuta picha na hawa. Ama namna gani? Tafuta picha na hawa. Number 2, mimi Secretary General wetu wako hapa, Madam Veronica Maina, na she has very clear instructions that we don't have a preferred candidate for any seat. Hatuna ati mtu ambaye amepatiwa ati tikiti kuliko mwenzake. Kila mmoja wetu hapa atajipanga na raia, na wananchi hawa wa UDA ndio watapanga nani atapatiwa tikiti ya chama, kwa sababu tunataka wananchi, hii ni chama yao, na wao ndio wenye kusema, na wao ndio wenye kuamua. So I want to encourage you, my brothers and sisters, candidates in our party, please, all of us, and I take it from me, take it from me, everybody will be given a fair chance. And that's all you need. And let me also tell you that a fair chance is not a favor you are getting from the party. It is a right. And you must demand a fair chance. And I have told you, it will not be over until it is fair. Mnanielewa? And I am saying it boldly so that and mapema, so that mtu ajipange na wananchi, akijua ya kwamba hata kama DP ajui jina yako ama SG ajui jina yako, hiyo ni yake. Wewe bora raia wanakujua, wewe uko na tikiti ya chama. Sijui kama naelewana. Mimi nimekuwa kwa siasa hii ya chama for long. Najua kuna watu wengine wanajifanya, oh, sijui nini mtapitia hapa. Hakuna mtu atapitia anywhere. Hawa ndio kusema, hawa ndio kusema. No, it's good to be open, eh? Ni mapema, ni mzuri kuwa open so that tujue we must do things differently. Si namna hiyo? Wengine wanajaribu kusema, oh, pengine utapatia mtu pesa hapo kwa chama. Kama uko na pesa ya kupatiana, anza kupatia hii watu. Kwa sababu ndio hawa ndio wanapanga mambo. Ama ni aje? Usipoteze muda yako ati kupeleka sijui pesa kwa mtu wako ameketi huko kwa chama. Huyo ni mtu hawezi kukusaidia anything. Tuko pamoja?
Hawakuji ground. Ground.
Sema tu. Sema tu. Sema.
Hii mimi nina mtoto ako nursery school. Wale watu bado wanaomba kura.
Roysambu, naweza pata Ruth Kuria tafadhali. Ruth. Ruth Kuria.
Hamjambo wa mama, mi naitwa Baria kutoka Kibra.
Na kabla sijaongea nimetumwa na mama miradi asikii vizuri, situombe Mungu.
Kama tatu juu, tengeja tupa nje. Ingine na kamata DP, tengesha DP, tupa State House.
Ya kwamba Kibera tukikaa pamoja
na Azimio la Ugange ishindwe. Asanteni sana.
Safi. UDA. Asanteni kwa majina.
Sasa naomba kiti ya Kasarani na tutasaidiana na
Mimi nafuata Deputy President. Kwa sababu gani nafuata Deputy President? Kwa sababu yeye kwanza ni hustler kama mimi. Si ni kweli? Yeye ametoka chini kama mimi. Kwa hivyo one, namsupport sana, na hiyo tunasema lazima tubadilishe mfumo wa siasa. Hii mambo ya bottom up lazima tusupport. Si ni kweli? Kwa sababu kutoka 1963 tumekuwa na ile mfumo ya trickle down. Si ni kweli? Sasa tujaribu tuanze chini tukienda, tuanze chini tukienda. Kutoka 1963 tumejaribu kutoka juu tukienda chini, si ni kweli? Na iko watu maisha imebadilika, si watu wameendelea kuumia, si ni kweli? Sasa tufuate His Excellency the Deputy President ili tu support UDA na hii chama yetu ya kazi ni ka.
Na wale majamaa wametuzoea wakitupanga kwa ukabila, na wametuzoea wakitupanga kwa mambo ya vyama ambazo ni za ukabila. Sasa this time hawana kazi kwa sababu hakuna mtu wa kupangwa. Si ni kweli? Na nataka niseme sisi tunawategemea kama jeshi ya Nairobi. Leo ni watu wa Kasarani, Roysambu, Kibra na Dago North, si nicheke, na Mathare. Kwa sababu zile timu zingine DP ashawaona na ashaona timu kama hii katika Nairobi nzima. Na nyinyi mnajua kazi ambayo our deputy president amefanya kwa masla. Iwe ni masla mama mboga, ile ni watu wa boda, ile ni watu wa matatu, amekuwa kuwashikilia. Na mambo ambayo tunasema agenda ya UDA, agenda kubwa inaitwa bottom up. Hii ni economic model yetu. To empower wale watu kwa chini, sisi tukisonga mbele. Sitaki kusema mengi, lakini naona nyinyi ni ambassadors wetu kule mtaani. Vile Mheshimiwa Dhuria amesema, nataka tuwaombe. Sasa tuko na miezi kaa 8 ndio tufike next election. Nyinyi mnajua madharau yenye imekuwa kwa hii tao. Watu wa biashara wamekanyagwa. Vijana wamekanyagwa. Kumekuwa na kiburi. Hata unaona mawaziri wanaongea vibaya. Na nataka niwaambie mawaziri, kuna mawaziri ambao hata wanataka kusomea deputy president. Nataka niambie Matiang'i, tuliza boli. Wacha madharau. Kuna wengine walikuwa hapo na wako hapo saizi. Uamuzi wa uchaguzi wa Kenya hautaamuliwa na bunduki, utaamuliwa na raia na watapiga kura. Tuache madharau, tupunguze madharau kidogo na kupiga kifua, ama ni aje? Si ndio? Uchaguzi itaamuliwa na mwananchi. Na kama unataka kuingia siasa, resign ukuje kwa siasa, kuja kwa uwanja. Ama ni vipi? Kama unataka kukampenia, wewe unataka kukampenia, resign kuja kwa kiwanja. Tuko hapa wanasiasa. Wacha kutusomea ukijificha kwa waziri na bunduki kule nyuma. Ama mnasemaje?
Kwa hao viongozi wote nimeona, sijaona kiongozi mwenye anatuelewa, anatupenda, anatushika na atasimama na sisi
Kutekeleza maendeleo na kazi za Nairobi kama His Excellency William Ruto. Kuna siasa ya mdomo na kuna siasa ya vitendo. Kiongozi wetu wa UDA ameenda akapita, wacha wengine wafanye rallies, hata sisi tunakuja kufanya rallies. Na rallies sio mbaya, hata sisi tunakuja. Lakini kuketi na sisi hapa, kutusalimia, kutusikiliza shida zetu, kutuelewa, kutuahidi Your Excellency, tunajenga soko 20, 20 markets Nairobi mzima tukiingia next year. Jameni, simpige makofi na vigeregere. Kwa kumalizia, miaka nyingi wamama mumekuwa flower girls, flower girls, flower girls, kudance dance tu. Mkimaliza kudance hakuna kitu, hata hakuna kahandkerchief ka kupanguza jasho. Wachani tusimame na kiongozi mwenye anaheshimu wa mama, anaheshimu wa baba, anaheshimu vijana wetu. Tusimame na kiongozi mwenye ambao anatuheshimu sisi. Sina, ndio manake tunasema hii kiti ya rais wa tano haihitaji watu wavivu, haihitaji watu wanaenda retire, inahitaji mtu mwenye nguvu. Hii sio kitu ya kupatia mtu ambaye atalala kwa kazi. Hatutaki mtu wa kulala Harambee House ama kwenda kulala pale State House. Tunataka mtu wa kazi. Ndio manake UDA inaitwa Kazi ni Kazi. Hallelujah.
Hustler Nation is all about kubelieve na sisi. Hustler Nation, it's all about kubelieve na nyinyi wenyewe. Mi nashukuru because this time round His Excellency William Samoei Ruto ametufundisha kitu moja. Sio lazima uzaliwe kwa familia Kibombe ndio ukuwe mtu Kenya. Sio lazima usomee chuo ya Kibombe ndio ukuwe mtu Kenya. Sio lazima madhako ama budako wakuwe na jina kubwa ndio ukuwe mtu Kenya. Wewe kama mama mboga, wewe kama carpenter, wewe kama mtu wa kuuza nyama, wewe kama mtu wa kuuza miwa, hii Kenya ni yetu sisi wote. Na mimi nataka kuomba kitu moja. If wewe una believe na yourself, if wewe una believe siku moja pia wewe ama mtoto wako anaweza kuwa mtu, si kwa sababu hizo vitu zote tumesema. Lazima tusimame na sauti moja. Na kama hustlers, mimi nitawaomba hivi. Sauti yetu iko kwa William Samoei Ruto. Chama yetu ni UDA. Na nikimalizia, ninawaambia hivi. Itakuwa mbaya sana tuchague president na tukose kumpatia majeshi. Please, kwa lineup yetu tukumbukeni UDA. Kwa lineup yetu tukumbukeni timu ya boss.
Barabara ni wazi na mnajua. 2017 wakati Jubilee ilikuwa inafomiwa, walizunguka kila mahali, naibu wa rais na president pia wakisema 10 ya president na 10 ya Ruto, si ndio? Kama sisi Waislamu, na najua nchi yetu ni nchi ya dini, na nyinyi pia mnajua kama wewe si Muislamu pia mnaamini Mungu, si ndio? Lazima hiyo 10 ya Ruto tutatimiza. Na nyinyi mnakubali, si ndio? Najua watu wa Kanairo hampangwi, mnapangwa? Mnasema nini?
Nairobi ni nyinyi. Nairobi ni Hustler City. Ni kweli ama si kweli? Watu wa Nairobi 70% ni mahasla. Ni kweli ama si kweli? So we can confidently say Nairobi is a hustler city. Na kwa sababu Nairobi is a hustler city, mahasla wa Nairobi ndio wataamua kina nani wataongoza Nairobi na kina nani wataongoza Kenya. Kuna watu wamezoea kutupanga kwa vyama ya kabila hii na kona ile na kijiji ingine, na Hiyo siasa ndio imeturudisha nyuma miaka nyingi. Mtu anaambiwa mtu wa jamii hii ni adui wa mtu wa jamii hii, mtu wa jamii hii sio mtu wa jamii ile, na mnaishi pamoja estate moja, na tunaishi pamoja city moja, na tunaishi pamoja nchi moja. Wale wametuzoea kutupanga katika siasa ya ukabila na mambo ya kona hii na kona ile na chama hii na chama ile, sasa mahasla wote wa Kenya wameungana na wamesema hatupangwingwi safari hii, ama mmesemaje? So tunataka tuwatangazie wale wametuzoea kutupanga katika vyama ya kabila hii na kijiji ile na sehemu ile. Safari hii Wakenya wamesema wanataka kujipanga na mambo ya uchumi, tuweke biashara ya kila mtu, pesa ya serikali, tupange watoto wetu wapate ajira, tupange mambo ya kila mtu apate matibabu, na sote kama Wakenya tumewaambia hawa wametuzoea, hatupangwingwi. Tumekubaliana kutoka city ya Nairobi, tunawatangazia wale ya kwamba hatupangwingwi. Wakenya wamekataa kupangwa. Yaani kuna ati watu kama 20 hivi wanaenda kuketi kwa hoteli. Just imagine. Ati wanafanya interview ati nani atakuwa rais wa Kenya. Watu 20. Ati kwa sababu wako na pesa, ati watatuamulia sisi, ati maoni yetu haina maana. Ati wao watu 20 watatuamulia nani kiongozi wa taifa letu la Kenya. Kuna madharau kuliko hiyo kweli kwa hii taifa letu la Kenya? Hata kama tumekaa namna gani, surely si watu heshimu tu kidogo, ama namna gani? Ndio mimi nawaambia hiyo madharau kiasi hiyo ya watu 20 kwenda kuketi kwa hoteli na kutuambia ya kwamba watatuamulia nani ni rais. Tunawaambia hawa watu hatupangwingwi, my friend. Wakenya wamechanuka na wajinga waliisha Kenya. Hawa wananchi ndio wataamua viongozi wa taifa lao, na wataamua viongozi wa taifa lao wakitafuta uongozi ambao unaelewa matatizo ya Wakenya, watu wenye agenda ya kubadilisha taifa letu la Kenya, watu wenye track record ya kufanya kazi ambayo inaonekana katika taifa letu la Kenya, na watu wenye uwezo wa kuunganisha Wakenya wote tuweze kutembea pamoja. Kila mtu apange ground. Mnajua kuna candidates wengine wana time tu, siku ile iko mkutano kwa DP ndio wanakuja. Hapana. Twende wapi? Tukutane wapi? Tukutane wapi? Tukutane ground. Si namna hiyo? Lakini mimi nawashukuru hawa ma candidates wote. Na mimi nataka niwaambie hawa candidates, we will make sure everybody gets a fair chance. Mtu asichukue ati picha amepika na DP ati akaenda kusema, oh, unajua sasa mimi rafiki ya DP. No. Kama unataka ile picha mzuri ambaye itakupatia kura, kwenda piga kura na hao watu, ama uende upige picha na hao watu, si ndio? Si ndio? Siku ya nomination mimi sitakuweko, wenye watakuweko ni hawa. So tafuta picha na hawa, ama ni namna gani? Tafuta picha na hawa. Number 2, mimi Secretary General wetu wako hapa, Madam Veronica Maina, na she has very clear instructions that we don't have a preferred candidate for any seat. Hatuna ati mtu ambaye amepatiwa ati tikiti kuliko mwenzake. Kila mmoja wetu hapa atajipanga na raia, na wananchi hawa wa UDA ndio watapanga Nani atapatiwa tikiti ya chama, kwa sababu tunataka wananchi, hii ni chama yao na wao ndio wenye kusema na wao ndio wenye kuamua. So I want to encourage you, my brothers and sisters, candidates in our party, please, all of us, and I take it from me, take it from me, everybody will be given a fair chance. And that's all you need. And let me also tell you that a fair chance is not a favor you are getting from the party. It is a right. And you must demand a fair chance. And I have told you, it will not be over until it is fair. Mnanielewa? And I am saying it boldly so that and mapema, so that mtu ajipange na wananchi. Akijua ya kwamba hata kama DP ajui jina yako ama SG ajui jina yako, hiyo ni yake. Wewe bora raia wanakujua, wewe uko na tikiti ya chama. Sijui kama unaelewana. Mimi nimekuwa kwa siasa hii ya chama for long. Najua kuna watu wengine wanajifanya oh, sijui nini mtapitia hapa. Hakuna mtu atapitia anywhere. Hawa ndio kusema, hawa ndio kusema. No, it's good to be open, eh? Ni mapema, ni mzuri kuwa open so that tujue we must do things differently. Si namna hiyo? Wengine wanajaribu kusema oh, pengine utapatia mtu pesa hapo kwa chama. Kama uko na pesa ya kupatiana, anza kupatia hii watu. Kwa sababu ndio hawa ndio wanapanga mambo. Ama ni aje? Usipoteze muda yako ati kupeleka sijui pesa kwa mtu wako ameketi huko kwa chama. Huyo ni mtu hawezi kukusaidia anything. Tuko pamoja?
Na hawakuji ground. Ground.
Sema tu. Sema tu. Sema.
Hii mimi nina mtoto ako nursery school. Wale watu bado wanaomba kura.
Roysambu, naweza pata Ruth Kuria tafadhali. Ruth Kuria.
Hamjambo wa mama, mi naitwa Baria kutoka Kibra.
Na kabla sijaongea nimetumwa na mama miradi asikii vizuri, situombe Mungu.
Kama tatu juu, tengeja tupa nje. Haya, ingine na kama ta DP, tengesha DP, tupa State House.
Ya kwamba Kibera tukikaa pamoja
Na Azimio la Ugange ishindwe. Asanteni sana.
UDA. Asanteni kwa majina.
Sasa naomba kiti ya Kasarani na tutasaidiana na ni
Mimi nafuata deputy president. Kwa sababu gani nafuata deputy president? Kwa sababu yeye kwanza ni hustler kama mimi. Si ni kweli? Yeye ametoka chini kama mimi. Kwa hivyo one, namsupport sana, na hiyo tunasema lazima tubadilishe mfumo wa siasa. Hii mambo ya bottom up lazima tusupport. Si ni kweli? Kwa sababu kutoka 1963 tumekuwa na ile mfumo ya trickle down. Si ni kweli? Sasa tujaribu tuanze chini tukienda, tuanze chini tukienda. Kutoka 1963 tumejaribu kutoka juu tukienda chini, si ni kweli? Na iko watu maisha imebadilika, si watu wameendelea kuumia, si ni kweli? Sasa tufuate His Excellency the Deputy President ili tu support UDA na hii chama yetu ya kazi ni ka.
Na wale majamaa wametuzoea wakitupanga kwa ukabila, na wametuzoea wakitupanga kwa mambo ya vyama ambazo ni za ukabila. Sasa this time hawana kazi kwa sababu hakuna mtu wa kupangwa, si ni kweli? Na nataka niseme sisi tunawategemea kama jeshi ya Nairobi. Leo ni watu wa Kasarani, Roysambu, Kibra na Dago North, si nicheke, na Mathare, kwa sababu zile timu zingine DP ashawaona na ashaona timu kama hii katika Nairobi nzima. Na nyinyi mnajua kazi ambayo our deputy president amefanya kwa masla, iwe ni masla mama mboga, ile ni watu wa boda, ile ni watu wa matatu, amekuwa kuwashikilia. Na mambo ambayo tunasema agenda ya UDA, agenda kubwa inaitwa bottom up. Hii ni economic model yetu, to empower wale watu kwa chini, sisi tukisonga mbele. Sitaki kusema mengi, lakini naona nyinyi ni ambassadors wetu kule mtaani. Vile Mheshimiwa Dhuria amesema, nataka tuwaombe. Saizi tuko na miezi kaa 8 ndio tufike next election. Nyinyi mnajua madharau yenye imekuwa kwa hii tao. Watu wa biashara wamekanyagwa, vijana wamekanyagwa, kumekuwa na kiburi. Hata unaona mawaziri wanaongea vibaya. Na nataka niwaambie mawaziri, kuna mawaziri ambao hata wanataka kusomea deputy president. Nataka niambie Matiang'i, tuliza boli, wacha madharau. Kuna wengine walikuwa hapo na wako hapo saizi. Uamuzi wa uchaguzi wa Kenya hautaamuliwa na bunduki, utaamuliwa na raia na watapiga kura. Tuache madharau, tupunguze madharau kidogo na kupiga kifua, ama ni aje? Si ndio? Uchaguzi itaamuliwa na mwananchi. Na kama unataka kuingia siasa, resign, ukuje kwa siasa, kuja kwa uwanja. Ama ni vipi? Kama unataka kukampenia, wewe unataka kukampenia, resign, kuja kwa kiwanja. Tuko hapa wanasiasa. Wacha kutusomea ukijificha kwa uwaziri na bunduki kule nyuma. Ama mnasemaje?
Kwa hao viongozi wote nimeona, sijaona kiongozi mwenye anatuelewa, anatupenda, anatushika na atasimama na sisi kutekeleza maendeleo na kazi za Nairobi kama His Excellency William Ruto. Kuna siasa ya mdomo na kuna siasa ya vitendo. Kiongozi wetu wa UDA ameenda akapita, wacha wengine wafanye rallies, hata sisi tunakuja kufanya rallies. Na rallies sio mbaya, hata sisi tunakuja. Lakini kuketi na sisi hapa, kutusalimia, kutusikiliza shida zetu, kutuelewa, kutuahidi Your Excellency, tunajenga soko 20, 20 markets Nairobi mzima tukiingia next year. Jameni, simpige makofi na vigeregere. Kwa kumalizia, miaka nyingi wamama mumekuwa flower girls, flower girls, flower girls, kudance dance tu. Mkimaliza kudance hakuna kitu, hata hakuna kahandkerchief ka kupanguza jasho. Wachani tusimame na kiongozi mwenye anaheshimu wa mama, anaheshimu wa baba, anaheshimu vijana wetu. Tusimame na kiongozi mwenye ambao anatuheshimu sisi. Sina, ndio manake tunasema hii kiti ya rais wa tano haihitaji watu wavivu, haihitaji watu wanaenda retire.